Jeshi la Polisi la mkoa wa Katavi leo tumefanya kikao cha pamoja, askari wa mkoa wa Katavi pamoja na waandishi wa habari wa mkoa huu wa Katavi. Lengo kubwa ni kuweka usalama katika mkoa huu wa Katavi. Kwa hiyo tumekaa pamoja, tumeongea pamoja, tumepeana mikakati kwamba tunahitaji kuelekea chaguzi hizi za serikali za mtaa tarehe 27 mwezi wa 11 2024, tunahitaji siku hiyo kusiwe na taharuki ya aina yoyote. Kwa upande wa jeshi la polisi tudhibiti usalama katika maeneo yote ya mkoa huu wa Katavi, na vile vile waandishi wa habari wa mkoa huu wa Katavi watoe taarifa zao za usahihi na kufata sheria za uandishi wa habari uliowekwa katika sheria zao za uandishi wa habari, kutoa taarifa zile nzuri. Tunaomba kwamba wasitoe taarifa ambazo zitakazoleta taharuki katika chaguzi hizi zote. Tushirikiane tu kwa pamoja katika kudhibiti ulinzi na usalama katika huu mkoa wa Katavi. Na kufanya hivyo kwa vile tayari tumeshafanya midahalo mingi sana na waandishi wa habari. Kwa hiyo na waandishi wa habari tumewaambia kwamba tutawalinda katika sehemu zote mtakazokusanya taarifa za mbalimbali za uchaguzi kutoka maeneo hii yoyote. Kwa hiyo mjione kabisa kwamba jeshi la polisi litawalindeni na kuwasimamia vizuri ili msipate taharuki yoyote, msifanyiwe vurugu yoyote katika maeneo hayo yote. Kwa hiyo jeshi la polisi lipo imara kuwalindeni nyewe waandishi wa habari, kwa vile kuanzia mwanzo jeshi la polisi mkoa wa Katavi tupo vizuri na waandishi wa habari, hatuna tatizo lolote. Kwa hiyo waandishi wa habari nawahakikishia, nendeni mkafanye kazi vizuri bila kuleta taharuki yoyote katika utoaji wa taarifa hizo. Wajitokeze kwa wingi sana kwenda kupiga kura. Kwa hiyo jeshi la polisi sisi tumeshaweka ulinzi maeneo yote. Kwa hiyo wasisite kutoka kwenye majumba yao, waende wakapige kura vizuri. Sisi tupo mitaa yote. Hatutaki vurugu ya aina yote, hatutaki mikusanyiko ya aina yote siku hiyo. Tunaombeni mnapoenda kupiga kura, nenda kapige kura mara moja na kuondoka kwenye eneo lile la upigaji kura, kituo cha upigaji kura. Hamna kukaa muda wowote. Ukishindwa kufanya chochote, kuna askari yupo pale atakusaidia, lakini hatuhitaji kuweka mikusanyiko katika maeneo yale yote ya upigaji kura, vituo vile vya upigaji kura. Kwa hiyo nendeni mkapige kura salama. Sisi jeshi la polisi tumejizatiti, vikosi vyetu vyote vipo macho na tumeshaanza kufanya doria maeneo mbalimbali hadi vijijini. Vikosi vyetu vyote vya jeshi la polisi na vikosi vingine kutoka vyombo vya ulinzi sehemu nyingine tumeshirikiana kwa pamoja, pamoja na hao mgambo, tupo pamoja doria mitaa yote, kila sehemu hadi vijijini. Askari wa polisi wapo pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Pia niwaombe waandishi wa habari, katika siku hiyo maalum mvaeni jaketi zenu ili mtambulike na askari wangu wajue kwamba huyu ni mwandishi wa habari. Kwa hiyo askari polisi akikwambia kwamba kaa sehemu fulani, nenda kakae sehemu fulani. Kama kuna vurugu ya aina yote, jaribu na wewe mwenyewe kujiweka usalama. Usalama wako ni mzuri sana. Unaona kuna vurugu, jitahidi. Askari kwambia nenda sehemu fulani, mara moja nendeni sehemu hiyo ili wafanye kazi zao. Asanteni sana.